Wepesi na atuondoshee shari hii kwa idhini yake Rahmani. Kwa unaanza kusikia maumivu katika kifua, yusafu adatan bi annahu daghtin au thaqli yamilu ila jihati lyusra min assadri. Sasa hapo utaanza, baada ya kuanza kusikia hayo maumivu, si tu itabakia maumivu, utasikia kifua kama kimefungika vile katika hali ya namna hiyo, utasikia kifua kama ni kizito vile katika hali ya namna hiyo, na maumivu hayo na kufungika huko na uzito huo wa kifua, vyote kwa pamoja utaona kama kuna mwelemeo fulani unakwenda upande wako wa kushoto wa kifua chako. Hii ndiyo inayoitwa dhabhatu sadri, kwa maana ya angina au kwa maana ya chembe ya moyo. Lakini hii chembe ya moyo zimetofautiana ikhwani. Kuna anwai dhabhat sadri, aina za chembe ya moyo zipo kama aina tatu. Kwa haraka haraka nikutajie. Kuna aina ya kwanza ya chembe ya moyo, kitaalamu tunaita dhabhatu sadr almustaqir, yani kwa Kiswahili tunasema chembe ya moyo iliyotulia, kwa Kiingereza wanaita stable angina. Lakini pia aina ya pili ya chembe ya moyo kuna dhabhatu sadriyatun ghairi mustaqiri, ni chembe ya moyo ambayo isiyokuwa na utulivu, ambayo kwa Kiingereza wanasema unstable angina, ambayo nyingine hii aina ya tatu inaitwa dhabhatu wiaiya tashannujia, nasema ni chembe ya moyo ya viungo ambavyo vilivyokakamaa. Hizi zote ni aina tatu za chembe ya moyo zinaweza kumkuta mwanadamu. Ikhwani, yapo mambo mengi sana ambayo ningependa kuelezea yanahusiana na chembe ya moyo na kudadavua kila aina ya chembe mojawapo. Chembe iliyotulia inakuwaje kwa mwanadamu, chembe ambayo haijatulia inakuwaje kwa mwanadamu, chembe ambayo ni ya kukakamaa inakuwa ya viungo vya moyo huku ndani inakuwaje katika hali za namna hiyo. Lakini itoshe ya kwamba mimi nakuelezea chembe moyo na tiba yake hii hapa inaitwa dhabhatu sadri. Naambie tu Shekh Khamis Suleimani, na mimi nataka dawa ya dhabhatu sadri, dawa ya chembe ya moyo, nitakupatia na itaenda kuondoshea shida zako kwa huruma na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Lakini sasa basi, al-arad, namna gani tutaweza kumjua mtu ambaye anasumbuliwa na dalili za chembe ya moyo? Zipo dalili nyingi. Mfano, mtu mwenye kusumbuliwa na dalili ya chembe ya moyo ya